Na tuangazie matukio kwenye magatuzi mbalimbali ambapo jamii ya Wasomali katika kaunti ya Isiolo imeitaka serikali kuhakikisha silaha zinazomilikiwa kiharamu na wananchi zinatwaliwa wakati wa operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo hilo. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa magatuzi.
Wakizungumza katika kaunti ya Isiolo, jamii ya Wasomali ikiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee la jamii hiyo Abdul Kadir Sharif Abdullahi walitoa wito kwa msako wa dharura ya kutoa silaha zilizoko mikononi mwa raia.
Tunashukuru Interior Cabinet Secretary wetu amekuja hapa mara mbili, amekuja kwetu mara mbili na mara nyingine alikuwa hapa mbili nyingine jirani, na nafikiri yale alikuwa anaongea yote sasa tumeanza kuona matunda.
KPR iko katika uangalizi wa National Police Service, na mimi kwa rai yangu it's supposed to be under county commissioner.
Wakati huo huo, walimu wa shule za sekondari msingi JSS katika kaunti ya Trans Nzoia wameapa kugoma kuanzia Jumatatu wiki ijayo iwapo tume ya TSC haitatii agizo la mahakama la kuwaajiri kwa masharti ya kudumu.
Punda amefanya nini? Amechoka. Punda amefanya nini? Amechoka. We want compensation of 480 to each intern teacher.
They should actually respect court rulings. The court ruled that intern teachers' employment is actually an illegality.
Mashirika ya kijamii katika eneo la Pwani yameapa kuandamana kulalamikia kuhusu jinsi serikali inavyolishughulikia suala la mgomo wa madaktari.
Resolution depends the suffering of patients and jeopardizes the lives of the people. Should both parties fail to reach a truce immediately, we together with patients and fellow human rights defenders.
Hatimaye mwanabiashara aliyehusishwa na kashfa ya ajira bandia amekanusha ripoti za vyombo vya habari kwamba ndiye mhusika mkuu katika sakata hiyo ya shilingi milioni 600. James Wanjohi ambaye kampuni yake ya Worthstart imetajwa katika kashfa hiyo amesema yuko tayari kuhojiwa.
I want to respond to the allegations that I've seen on the media about Worthstart company, that there's a pastor called James Wanjohi he's coming and conning Kenyans 600 million shillings, and there are 4,000 Kenyans, of whom most of them are from his church. Ni uongo.